Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumatano kunako nchi ya Afrika ya Kusini, ambapo tunaona kwa upande mwingine mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Marumo Gallants Football Club wakiwaalika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa marejeano kwa sababu tayari timu hizi zimeshaweza kukutana katika mchezo wa mkondo wa kwanza ambao uliweza kupigwa katika dimba la Mkapa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, magoli ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki pamoja na mchezaji mtukutu Super Bernard Morrison. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sasa wameweza kutanguliza mguu mmoja ndani ya hatua ya fainali ya michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023 kwa mtaji wa magoli mawili ambayo waliweza kuyapata katika mchezo wa kwanza uliochezwa katika uwanja wa Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi pamoja na benchi lake la ufundi wameweza kukitrain kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kwa ajili ya mchezo huu, ambapo kwa upande mwingine Yanga wanaamini watakwenda kuishangaza dunia kwa kupata ushindi ama kupata sare dhidi ya Marumo Gallants na kuweza kufuzu hatua ya fainali ya michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Marumo Gallants huko Afrika ya Kusini, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kama wewe ni Mtanzania unaiombea Yanga kushinda goli ngapi katika mchezo huu, kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania, tunavyoweza kupata uwakilishi wa timu nyingi katika michuano hii, kwa sababu hii ni michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tunaona wasauzi wengi wanaiombea Marumo Gallants kufanya vizuri, huku kwa upande wa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki watu wengi wanaombea Young Africa kuweza kufanya vizuri ili kuweza kuweka historia kwa kuwa timu ya kwanza kutokea Afrika ya Mashariki kuingia fainali kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa hiyo nenda eneo la comments ka comment, wewe unaiombea Yanga kushinda goli ngapi, alafu like video hii kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi dhidi ya Marumo Gallants. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuipangua ratiba ya awali, ambapo ikumbukwe mchezo huu hapo awali ulikuwa umepangwa uchezwe Mei 17, 2023, ambapo mchezo huu utachezwa siku hiyo ya Jumatano, ambapo mchezo huu uliweza kupangwa kuchezwa katika uwanja wa Royal Bafokeng Stadium Rustenburg uliopo huko Afrika ya Kusini, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba ya awali ulikuwa umepangwa kuchezwa majira ya saa 12 kwa saa za Kitanzania, lakini ni saa 11 kwa saa za kule nchini Afrika ya Kusini. Sasa kupitia hawa Marumo Gallants waliweza kuomba mchezo huu usogezwe mbele. Kwa hiyo CAF wameweza kulisikiliza ombi la Marumo Gallants na wameamua kuusogeza mchezo huu mbele kwa masaa, kwa sababu kwa upande wa Marumo Gallants wanaamini wakikutana na Young Africa basi inabidi wacheze nao angalau kukiwa na kigizagiza kidogo hivi ili waweze kufanya maajabu yao. Kwa hiyo mchezo huu kwa sasa utachezwa hiyo hiyo Mei 17, 2023 siku ya Jumatano katika uwanja huo wa Royal Bafokeng Rustenburg majira ya saa 12 jioni kwa saa za kule nchini Afrika ya Kusini, lakini nchini Tanzania ni saa 1 kamili usiku kwa sababu Tanzania na Afrika ya Kusini tunapishana lisali moja, Tanzania ikiwa mbele zaidi. Kwa hiyo kwa sasa mchezo huu hapa Tanzania tutauona majira ya saa 1 usiku. E bwana, hiyo ndiyo ratiba mpya ya mchezo huu wa Yanga dhidi ya Marumo Gallants.